Hapa nyumbani naona Farida naye simuoni, niko hapa nje mmekaa tu.
Farida iko hapa.
Hebu mwambie nimesharudi mimi, nafungua nao yeye hata sijui kaiwekea wapi huku sioni, sijui ana yeye huko. Mimi nimechoka nahitaji kupumzika.
Aya, sawa.
Ah, sawa.
Aya. Farida.
Abe mama.
Aya, mama tayari amesharudi.
Sawa mama, ngoja nijiandae ili niende.
Aya.
Mama namsindikiza.
Huyo tena. Nyumbani hapa juu.
Si mamake itakuwa karudi na zawadi.
Sasa nenda huko uchelewe kurudi, nitakupa mabanzi.
Sichelewi.
Hey.
Sadiki, Sadiki, Sadiki,
Hmm? We nani?
mimi mamu,
Nani?
mamu nifungulie.
Anakuja.
Nahisi hii ndio itakuwa njia salama zaidi ya kurejesha furaha yetu ambayo ilipotea muda mrefu. Haijalishi familia yangu itapata aibu kiasi gani.
Mama,
Abe mume wangu.
unaendelea kufagia mtoto ushamwandaa?
Da, alikuwa nimesahau mume wangu.
Hebu nataka muandae bwana.
Sawa. Mume wangu, mtoto hajalala ndani.
Hajalala ndani?
Ndiyo.
Hebu twende huko ndani bwana.
Samahani mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Unajua jana Mariam alitoroka nyumbani kwao akaja kulala hapa ndani.
Nani nani wana huniva iwe. Sikukanyiza zuzidwaha.
Sasa mama, ndio imeshatokea, unataka nifanyeje?
Ah! Ama kweli Wasambaa walisema kwa kwane uvione. Ndio haya. Anataka nitie mtoto wa watu. Mwanangu akunda nionge na mbwai. Hali yena nayo mu nyumbai ishakwe itie nyika. Aya mama, kulikoni? Nakuuliza kulikoni? Mwangaliana. Mmekuwa mabubu leo hii. Eh? Lakini mlivyopelekana vyumbani. Ah, subiri nikaongee na huyo mjomba wenu. Watu leo hawasikii kaa nini?
Odi. Wanye huku nyumbani? Wifi.
Oh.
Ah.
Yangu. Kaibu ifi.
Haya nzeze.
Ansafi. Kaibu.
Kaka nzambuye.
Amumo mu nyumbai.
Naombeza nitangie.
Huingia usha.
Yaani hata kuingia nyumba pia niona ni mzigo.
Mumangu. So uyo mwaisa.
Ha, dada Nzeze.
Sashikia.
Ha, baonga.
Tiwedi kaka.
Ha, za huko nyumbani.
Nana.
Ha, kaibu.
Nkuhusu mjombako Sadiki. Yaani mwana kaiva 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 kabisa. Kila nilivyomkanya na mtoto wa watu yani hasikii. Usiku wa leo kalala naye. Ushimi naye hemti misina cha kuonga iwe. Imingoja dunita kwa nani kwa mtumbao. Nita nkamgambie.
Basi hamna neno dada. Nimekusikia. We nenda nyumbani. Nitakuja huko nyumbani.
Kwa kaka newize.
Tutakuja na wifi yako, usiogope.
Kaka newize mkwe.
Nitakuja, usio na wasiwasi dada.
Haya kaka.
Mjomba wangu anasumbua yule. Yaani sijui nielewe vipi.
Kwa kuwa mbuyu mama.
Ah, tabu tupu, mjomba ana tabu.
Haya, twende tukajiandae basi.
Ah.
Twende tukajiandae.
Tiani sawa.
Sasa mke wangu, mimi naona utoke uende ukamtafute binti yetu kule kwa wale marafiki zake.
Ndiyo. Sawa mume wangu.
Mimi nitaendelea kukaa na wale wageni ni wazugezuge. Baadaye mimi nitawatoroka ili nije tusaidiane kwenda kumtafuta binti yetu. Sawa?
Sawa mume wangu, nakuelewa.
Ndugu yangu, hili swala nilifikiria litaenda kama tulivyopanga, lakini naona umekuwa na mzunguko mwingi sana ndani yake. Hata sijui tatizo ni nini.
Unajua mimi mwenyewe sielewi, naona muda unazidi kwenda, lakini sasa inabidi. Vipi mbona kuna
Nishakosa mke mimi. Hivi wewe mzee, naona umedhamiria kabisa kunidhalilisha. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, sihitaji uhasama na wewe. Ninachokihitaji ni pesa zangu na si vinginevyo. Si tumeelewana? Nimemaliza.
Karibuni.
Wema mzee mwenzangu.
Kwema tu, habari za nyumbani?
Salama shikamoo.
Salama, shikao mzee.
Marhaba, marhaba, salama.
Salama,
Habari
Salama salama.
salama.
za huko?
Salama.
Ha, karibuni mkae.
Haya asante.
Karibuni mkae.
Samahani mzee mwenzangu. Najua kilichotokea sio busara, lakini hakina jinsi. Inatubidi tu kusameheana ili maisha mengine yaendelee. Nadhani taarifa za kijana wangu kutaka kumchumbia binti wako unazifahamu. Lakini kuna jambo hapo kati alikuwa sawa, ndio maana likasababisha binti yako atoroke. Sasa mzee mwenzangu, kwa niaba ya familia yetu tunaomba ridhaa yako tupokee, na kama itakupendeza utufanye sehemu ya familia yako.
Mimi nimewaelewa. Wajua kuna wakati tunateleza kidogo kama binadamu. Mimi nimewasamehe na pia naomba mnisamehe kwa kila nilipoteleza. Nimeridhia hawa vijana wetu wafunge ndoa.
Muivana ushekwe, muivana ushekwe, muivana ushekwe.
Mbona umeamka sasa hivi? Una tatizo gani? Una tatizo gani?
Amna mume wangu. Tutaongea asubuhi.
Unanitia hofu, unasema unatuongea usiku usiku, tuongee kitu gani?
Amna mume wangu, tutaongea asubuhi.
Basi lala.
Ila mwanangu uko vizuri shule? Unajitahidi?
Hata mwalimu aliniambia jana mama, nikiendelea kujitahidi nitafanya vizuri kwenye mtihani wangu wa mwisho.
Mwanangu, elimu ndo kila kitu. Unaniona mamako ninavyopambana. Kuanzia asubuhi niko hotelini mpaka jua linazama ndo narudi nyumbani. Lakini tegemeo langu kubwa ni wewe mwanangu. Elimu ndo kila kitu. Usinifelishe mwanangu kwenye hili.
Nakuahidi mama, sitakuangusha.
Halo dada.
Halo.
Kwema.
Kwema, vipi hali?
Safi za huko ndugu yangu.
Nzuri tu, hawajambo huko?
Hajambo, sisi tunashukuru Mungu, sijui nyie huko.
Salama.
Anaambie.
Mwenzangu, mama tumemwozesha.
Mmemwozesha?
Tumemwozesha.
Mmemwozesha vipi sasa kimya kimya hivi?
Mwenzangu, alienda kulala kwa mwanaume wake, tukachukua jukumu la kumwozesha.
Ndio kafikia huko mtoto?
Ndio kafikia huko mwaya.
Haya, kwa mkaamua mmwozeshe.
Tukaamua tumuozeshe na babake pia karidhika.
Ah, sawa. Kama karizika shemeji mmeamua kumwozesha, hamna neno. Kwani hiyo hatua aliyochukua mtoto sio nzuri.
Ndio hivyo dada yangu, fanya uje tuletee hizo zawadi za mtoto.
Hamna neno, tutachojaliwa tutamletea. Ila kanifelisha na mambo yangu mengi kwa ameyapanga kwa ajili yake. Haya, sawa.
Basi haya.
Haya. Ila mamako mkubwa kaniuzi sana. Harusi shughuli kwa tumeipanga vizuri. Mashoga zangu wote nishawaalika hapa. Amba tayari wameenda muozesha kimya kimya.
Damamu ameolewa?
Jua unanipenda tena sana, ndiyo maana tumeamua tuoane, ila kipato kinanishinda, imefanya familia zigombane. Baba hanitaki,